Kwa sasa basi tunakwenda moja kwa moja hadi Nyeri ili tuweze kuangalia hali iko namna gani kule, maanake tunajua kwamba kwa muda mrefu taifa lilikuwa limekumbwa na hali ya kiangazi, na japo kwamba mvua imekuwa ikishuhudiwa katika maeneo mbalimbali, inasemekana kwamba katika kaunti ya Nyeri bado mambo si mazuri. Kupata basi uhalisia wa namna hali ilivyo, tunaungana sasa na mwanahabari wetu Martin Munene. Munene, wengi wangetarajia kwamba katika kaunti hiyo ya Nyeri pengine vitu ndo vitakuwa vinauzwa kwa bei nafuu. Iweje bado watu wanalalamika? Kwani tatizo liko wapi kwa sasa?
Naam, asante sana mwana na Nimrod mkuu wa studio. Na bila shaka kama ulivyosema, mvua huja na huja na baraka, na kawaida watu hutarajia bei ya bidhaa mbalimbali zitakuwa zikipungua, lakini hapa nimeweza kuzungumza na baadhi ya watu na wanasema kwamba hali haiko hivyo. Hivyo basi nataka niweze tu kuzungumza na mwanabiashara moja, mwenyekiti wa watu ambao wanafanya kazi hapa katika soko hii, aweze kutueleza hali ikoje. Karibu sana, nataka utuambie unaitwa nani na utueleze mara ya mwisho tulipokuwa hapa tukizungumza nawe kulikuwa na tatizo, hakukuwa na bidhaa nyingi hapa sokoni, kulikuwa na kiangazi. Sasa tumeweza kuona mvua, hali imebadilika ama bado mnaumia?
Yeah. Asante. Kwa majina naitwa wa Esther ama Francis Derito na mimi ndio chairman wa soko hii. Wakati ule tulikuwa na wewe ulikuja. In fact, baada ya mvua, instead ya vitu kuanguka, bidhaa ndio zilipanda. Kwa ajili wakati ule ukija, vitu kama vitunguu tulikuwa tunauza na bei ya 80. Kwa wakati huu tunauza na bei ya shilingi 100. Wakati ule nyanya tulikuwa tunaziuza na bei ya 70. Sasa tunauza na bei ya 80. Sasa sijui unaona hata baada ya mvua kunyesha bado biashara inakuwa gumu na inakuwa gumu kwetu kwa ajili kwa wakati huu waweza imagine kitunguu tunanunua na bei ya 85. Sasa sijui ni watu wangapi wataweza kujinunulia ndio wause, hata sijui ni watu wangapi wanaweza kununua kwa bei ya 100. Na wakati kama huu hata budget iliposomwa nilisema budget ilisomewa wale watu matajiri, lakini kwa upande mwingine tunaona kuna mambo mazuri kwa budget na kuna mambo mengine sio mazuri. Kwa ajili kwa upande wa bodaboda, kwa upande wangu mimi maoni yangu ninaona ni vizuri wale wanabebwa at least wawe wanawekewa nini ya insurance.
Turudi hapa sokoni kidogo.
Asante.
Ulikuwa hakuna mboga, kwa mfano sukuma wiki na kadhalika, kabla kunyeshe.
Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa ziko na bei koje kwa kifupi?
Kwa kifupi, kuna wakati ule hakukuwa na mboga cabbage, lakini sasa pia hakuna cabbage. Vitu kama spinach na madharo hiyo hata hiyo hakuna. In fact hata ukienda kwa ajili kuna pahali tunauzia madharo hapa kwa hii soko, utashangaa kusikia sinaenda 50 na bei ya mboga unasikia kuna ya 70. So hata mboga hakuna. Yeah, hatujapata vitu bado.
Bado na labda mnatarajia itabadilika ama hali hii itabadilika lini?
But
Mna matarajio itabadilika ama mnasubiri tu iendelee kuwa mbaya?
in fact hakuna pahali tuna, unajua kuna wakati sasa kama kitunguu, kuna wakati tulikuwa tunaleta ya Tanzania na hata Tanzania hakuna. Kwa hivyo hatugoji bei iende chini. In fact kwa wiki hii hii tutauza kitunguu 120. Kwa hivyo hatutarajii, tunatarajia mambo yawe mabaya zaidi. Asante sana.
Haya. Anasema kwamba mvua haijaleta afueni kwao. Anasema kwamba bei ya bidhaa mbalimbali imeendelea kuongezeka, hivyo basi hawajui wafanye nini. Lakini anasema kwamba wanasema bidhaa kama Kenya hakuna, wanatoa nchi jirani Tanzania. Wanasema pia vile pale pia ni kama hakuna bidhaa hizi, hivyo basi wanasema hali inaendelea kuharibika, na tutangoja tu tuweze kuona labda kama mvua itaendelea, bidhaa hizi zitaenda kupungua maisha ama gharama ya maisha hapa Nyeri itaenda chini ama namna gani. Na kutoka kwangu sina la ziada, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.
Martin Munene huyo akiripoti kutoka kaunti ya Nyeri. Mtazamaji, hivi sasa tunakwenda mapumzikoni, lakini usiondoke hapo ulipo. Tutakaporejea tutakuwa na taarifa chungu nzima tu tunaziangazia, na baadaye kwenye mada yetu pia tutakuwa tunakuarifu muda mfupi tu tutakaporejea tunaangazia kitu gani, na tungependa mchango wako pia katika mada hiyo. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi.